Wake niko kwenye visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Nimefanya ziara jana Unguja na leo namalizia ziara Pemba katika visiwa hivi. Lengo la ziara ni kuja kukagua miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa anwani za makazi ambao ni mradi tunaendelea nao, ni operesheni na ina muda maalumu, inatakiwa mwisho wa mwezi huu zoezi liwe limekwisha. Sasa kwa kifupi, zoezi hili kwa visiwa vya Pemba limeenda vizuri. Awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kutambua maeneo na kukusanya takwimu na kuzipandisha kwenye mfumo, visiwa vya Pemba vimevuka zaidi ya 100% ya malengo yaliyowekwa. Kwa hiyo kazi imefanyika vizuri. Sehemu ya pili ya zoezi hili ilikuwa ni kuweka alama. Tumepita mtaani, mmeziona na zingine nimeshiriki kuziweka. Kwa sehemu kubwa alama zimewekwa, bado maeneo machache ya kukamilisha na kuweka namba za nyumba. Lakini ziara hii pia ilikuwa imelenga kukagua mradi wa pili, ni mradi wa ujenzi wa minara ya mawasiliano ya simu za mkononi. Mradi huu msingi wake ulikuwa ni maagizo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alipofanya ziara alisikia malalamiko ya wananchi. Yale malalamiko yalikuwa yanaonyesha kwamba baadhi ya maeneo katika visiwa vya Pemba na Unguja hakuna minara ya simu, kwa hiyo mawasiliano yalikuwa ni shida. Tukafanya utafiti kwa kupitia taasisi zetu. Utafiti ukatuonyesha kwa Zanzibar nzima, kwa maana ya Unguja na Pemba, tunapaswa kuweka minara 42. Katika hiyo minara 42, minara 13 ikawa imeelekezwa katika visiwa vya Pemba. Na katika hiyo minara 13, minara 6 inapelekwa kaskazini Pemba na minara 7 inapelekwa kusini Pemba. Nimekuja kuikagua minara hiyo. Minara hiyo 13, minara 12 imekwenda vizuri na iko hatua za mwisho, kasoro mnara mmoja ambao ni huu tumekuja kuona hapa. Na katika mgawanyo wa minara hii tumezingatia maeneo muhimu ya kwanza ya mawasiliano, lakini pia yako maeneo ya kimkakati ambayo ni maeneo ya kuvutia uwekezaji, maeneo ambayo tunategemea kutakuwa na uwekezaji, tumepeleka minara, na mfano mzuri ni katika kisiwa cha Fundo, lakini pia maeneo yale ambayo yamekuwa na kelele ya muda mrefu kama Ngomeni na maeneo mengine tumepeleka hii minara. Lengo letu ni kwamba kwanza tuwahudumie wananchi, lakini pia tuboreshe mazingira ya uwekezaji. Wawekezaji wanapotaka kuja hapa watauliza miundombinu mbalimbali kama mawasiliano ya simu, barabara, umeme na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumekuja kuunga mkono jitihada hizo. Kwa hiyo ziara hii ilikuwa ni kukagua. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hii minara sasa inakamilika, na kwa maelezo tuliyozungumza kwa wenzetu wajenzi ambao ni kampuni ya Zantel ambayo sasa wanashirikiana na Tigo, ni kwamba kufikia mwezi wa 6, wenyewe walisema mwezi wa 7 mwanzoni, nimeagiza kufikia mwezi wa 6 mwishoni, wao wamekamilisha sehemu ya mwisho ya hiyo minara. Ukiacha huu mnara mmoja ambao tutashughulika na wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege kuona tunafanyaje, kwa sababu mnara huu umekuwa na sitofahamu ya hapa na pale. Mwanzoni walipima na wao wakatoa vibali vya ujenzi, lakini ujenzi ulipoanza wamekuja kusimamisha ujenzi, wanadhani kwamba kuna shida katika jambo hili. Sasa tayari gharama zilishaingiwa. Kwa hiyo tutazungumza tuone namna ya kukwamua hili jambo ili minara yote 13 katika visiwa vya Pemba ikamilike kwa wakati, wananchi waanze kufaidi huduma, lakini tuongeze kasi ya uwekezaji, na hili ni muhimu sana. Tuongeze kasi ya uwekezaji ili tushughulike na umaskini wa kila mmoja mmoja, uchumi wa jumla ukikua na uchumi wa wananchi mmoja mmoja unakuwa. Na hapa napenda kumpongeza mkandarasi ambaye amepewa ujenzi wa minara hii. Wamefanya kazi nzuri sana. Uzoefu wetu unaonyesha kwamba minara mingi inajengwa kwa kipindi cha miezi 9, lakini minara hii imejengwa chini ya miezi 5. Maana yake ni kwamba kumekuwa na ushirikiano mzuri. Kwanza mkandarasi mwenyewe ametoa ushirikiano mkubwa sana, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, uamuzi wa kufupisha na kurahisisha upatikanaji wa vibali vya ujenzi umetusaidia sana. Ukiacha mgogoro mmoja, maeneo mengine yote ya miradi 41 karibia yamekwenda vizuri na kazi imefanyika vizuri. Inaisha kazi nje kabla ya muda ambao walitakiwa wamalize. Sasa huu ni mfano mzuri na pengine Tutautumia na kwa maeneo mengine na hasa bara ambako minara wakati mwingine inachukua muda mrefu sana katika kujenga. Na mimi kama upande wa serikali nitoe wito kwa watu wetu, mkandarasi akifanya vizuri ni vizuri tukasema hadharani kafanya vizuri na apewe kazi za ziada. Mkandarasi anayefanya vibaya vizuri, ikiwezekana anyimwe kazi za ziada ili pengine akajifunze. Kwa hiyo huyu mkandarasi amefanya vizuri kwa ukaguzi ndio ufanya, usimamizi mzuri na maafisa wetu chini wamesimamia hii kazi vizuri, lakini na wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Upande wa kutambua maeneo na kukusanya takwimu nchi nzima tumevuka lengo. Nchi nzima. Pemba imefanya vizuri sana, lakini nchi nzima tumevuka lengo. Upande ambao bado tumekuwa na shida ni upande wa kuweka zile alama kwa maana ya namba za nyumba, vibao vile vya kuonyesha majina ya mitaa na barabara, ambayo nayo kwa nchi nzima hatujafikia 100%, lakini tuko asilimia inatofautiana, imeanzia 30% mpaka ni karibia 70% baadhi ya maeneo. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja ziara ni kuwapongeza kwa upande huu ambapo tumevuka 100%, lakini kuwasukuma kwa muda tuliobakisha tumalizie huu upande wa kuweka alama.